Hakuna mwingine kama wewe. Mimi sema wastahili kuabudiwa Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Wastahili kuinuliwa Bwana. Oh, hakuna mwingine anayeponya, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Ni hakuna mwingine Baba. Wewe wastahili sifa na utukufu Yawe. Hakuna mwingine kama wewe. Oh Yawe. Wastahili sifa, pokea Yawe. Hakuna mwingine wa kuabudiwa, wa kuheshimishwa, hakuna kama wewe. Wa kuabudiwa ni nani? Hakuna mwingine. Hakuna mwingine kama wewe. Oh, hakuna mwingine kama wewe Yawe. Ukitazama katika maisha yako, ni nani mwingine anayeweza kukuponya? Jiulize swali, ni nani mwingine anayeweza kukupatia uzima? Unapotembea, mahitaji yako ni nani anayeweza kukupa? Jibu ni kwamba hakuna mwingine ila Mungu ama mwanzilishi. Basi muabudu yeye. Ukitembea moyoni mwako mwambie asante kwa sababu ya matendo yako makuu unayotenda. Ni nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Oh, mwenye nguvu na heshima zote ni wewe Yawe.
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, wastahili kuabudiwa ni wewe Jehova, ni wewe.
Nani kama wewe?
Wastahili kupewa sifa kama wewe Bwana.
Nani kama wewe?
Anayekuwa na uwezo wa kuponya magonjwa ni nani?
Nani kama wewe?
Oh, mimi ninasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwingine. Mimi ninasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwingine. Mimi ninasema hakuna mwingine.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Mimi ninasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwingine. Mimi ninaimba wastahili kuabudiwa Bwana ni wewe.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Wastahili kupewa sifa ni wewe Baba.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Wastahili kuinuliwa jioni ya leo Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Baba.
Hakuna mwingine kama wewe
Pokea sifa na utukufu Bwana. Jioni ya leo Baba tunaregesha utukufu wako Yesu.
Hakuna mwingine
Matendo yako makuu Bwana tunasema asante.
wewe Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna mwingine
Asante Yesu, tunajiweka mbele zako mwana wa Mungu. Baba, tusamehe, mfalme wa amani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, uzidi kuinuliwa na kupewa sifa Bwana, maana unaweza. Asante kwa ukuu wako na wingi wa rehema zako Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Yawe. Wastahili sifa zote Bwana. Pewa sifa na utukufu Baba. Yawe, Yawe, Yawe. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Yawe. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Imba, hakuna, hakuna mwingine, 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 hakuna mwingine. Haleluya.
Ili usione aibu kuhojiana.
So that you don't feel ashamed to come for counseling.
Kuhojiana maana yake ni kuungama, kusema kweli kwa kinywa chako.
Counseling means confessing. You speak the truth by your mouth.
Mungu anasema atakupa haja zako,
God says He will grant you your desires.
utapona mengi yaliyosakama.
You will be healed of many things that are not yet healed.
Na ndivyo tulivyofundishwa.
And that's how we were taught.
So kishahojiana unakuwa na imani kwamba Mungu amechukua dhambi zangu.
Now, after you've reasoned together, you have the faith that God has taken your sin.
Haijalishi shida iko pale, imani ndiyo ngao.
It does not matter, the problem is still there, but faith is the weapon.
Imani. Pasipo imani hupendezi Mungu.
Without faith, you cannot please God.
Mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na amechukua dhambi zangu.
He who goes to God should believe that He is and He has taken your sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Inabaki imani sasa kwamba Bwana amesamehe, Bwana amechukua, Bwana amesamehe, Bwana amechukua.
Now, whatever remains is faith that the Lord has forgiven, the Lord has taken, the Lord has forgiven, the Lord has taken.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll see they have become yours.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll find they have come to pass.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll find they have come to pass.
Hojiana kwenye imani ndani.
Counseling with faith inside.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwenye imani ndani kwamba Bwana alimwaga damu kuchukua dhambi zangu.
With faith inside that the Lord shed the blood to take my sins.
Na madamu nimehojiana, Bwana amechukua.
And provided I've been counseled, the Lord has taken.
Shida iko, shida imeenda, unaamini kwamba Bwana amechukua.
The problem is still there, or the problem has gone. You believe that the Lord has taken.
Haleluya. Ndio sisi tuko hapa, tumifupa iliyotiwa nyama na damu,
Hallelujah. That's why we are here. We are bones that got the flesh and blood
kwa elimu hii aliyopewa baba missionary na mama mwanzilishi.
by the doctrine given to the founder father and founder mother.
Haleluya. Kila mmoja anajua alitoka wapi.
Hallelujah. Everyone knows where he came from.
Maana usipojua ulitoka wapi, hata uendako huwezi jua.
Because if you do not know where you've come from, even wherever you are going, you will not know.
Lakini ukijua ulikotoka na jinsi ulivyokuwa, utajua kweli mimi ni Mungu tu Ni Mungu ameniumba, lakini nilikuwa mifupa mikavu.
But once you know where you've come from and how you were, you will know that for sure I It's just God. It's only God who has molded me. But I was dry bones.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi utaendelea kunyenyekea na kutubu na kutenda yaliyo haki, ili uendelee kuumbwa na tuendelee kuumbwa na tuendelee kuumbwa.
So you will go on humbling yourself and repenting, doing what is right, so that we continue being molded.
Hata pale hapajakuwa kitu, hata pale hapajafanyika nyama, patafanyika nyama.
You will find that something has happened. Where there's no flesh, flesh will be made.
Ukiendelea kuhojiana na kuamini.
When you continue confessing and believing.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata pale hapajakuwa kitu, patakuwa kitu,
Where there's nothing, there will be something.
maana agano lake ni la milele.
Because his covenant is true.
Alisema atalitazama neno lake na kulitimiza.
He said that he will behold his word and fulfill it.
Huyo ni Bwana Mungu wetu.
That's the Lord God.
Neno lake alilolisema, alisema atalitazama na kulitimiza kwa wangojeao, kwa wasiokata tamaa, kwa wasiovunjika moyo.
The word he said, he said that he will behold it and fulfill it. Those who wait on him, those who do not despair, those who are not discouraged.
Haleluya! Kwa waaminio, kesho utaona kumefanyika kitu, kumefanyika kitu, kumefanyika kitu.
Hallelujah. Those who believe, tomorrow you'll find something has happened. Something has happened. Something has happened.
Maana yeye alituita ili ajitukuze maishani mwetu.
Because he called us so that he may glorify himself through our lives.
Haleluya!
Hallelujah.